Hivi umefikiria nini mpaka kuniuliza swali kama hilo, eti mama yako amekufa vipi?
Baba, mimi sidhani kama kuna tatizo au ubaya wowote kujua kwamba mzazi wako alikufa vipi. Mimi naona ni kitu cha kawaida tu.
Ni sawa kabisa, uko sahihi, hakuna tatizo na wala sio vibaya, ila katika maisha yetu yote tangu ukue upate akili hujawahi kuniuliza swali kama hilo. Leo hii umethubutu kuniuliza. Kwa vyovyote nahisi kwamba kuna tofauti. Niambie, umeona kitu gani labda?
Ndiyo, utofauti upo.
Mama, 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 uko wapi? Mama, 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 mwana unateseka.
Na utofauti wenyewe
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua.
Kingu mwanangu, hebu jaribu kumwambia baba yako asiumize kichwa.
Takuja duniani.
Baba, hakuna tatizo lolote lile.
Ah, hamna tatizo. Mbona la sawa.
Uko wapi mama, mama, mama?
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme?
Kaka, ya kwela mama alinipa, naomba nikupe wewe. Shika.
Bailo, nadhani unafahamu kwamba nikiichukua hii pesa ni kitu gani ambacho kitakachoendelea. Hebu nakuomba kaa nayo hii pesa. Mimi sitaki matatizo, sitaki Bailo. Yaani kuna muda sasa ninaanza kuona mimi nimekuja ni kujaza tu dunia. Yaani hakuna chochote ninachokifanya cha maana au hakuna maisha ambayo ninayopitia mazuri labda kuthaminiwa na mimi kama ni binadamu, yaani hakuna. Yaani nimekuja tu kuwabana nyie ambaye mna maisha yenu, ambaye mna mama zenu, ambaye mnapendwa. Yaani mimi ni kama mbwa tu. Hebu nakuomba kaa nayo hiyo pesa. Mimi sitaki matatizo.
Kaka, unasema nini sasa hivi?
Bailo, yaani unaniuliza hivyo kwa sababu zipi? Yaani mimi ni lazima niseme hivyo kwa sababu yani mimi sina thamani. Yaani kuna muda sasa nimekuwa zaidi ya ngoma. Yaani ngoma yenyewe huwaga tena inapumzishwa napigwa jua ili iweze kulia vizuri. Lakini mimi huo muda sina. Hebu sikiliza Bailo, nakuomba usishindane na mama yako. Sijui umenielewa. Mama yako si ametaka mimi nikae na njaa, au mama si ndivyo alivyotaka mimi nikae na njaa, mimi nisile, si ndivyo? Basi kaa nayo, yule ni mtu mzima, uweze kushindana naye, amekuzidi kila kitu.
Lakini kaka, ni sio kwa ubaya.
Ni sawa, naelewa sio kwa ubaya, ila nakuomba basi usilie Bailo. Hebu zoea tu haya maisha machungu, yaani maisha ya mateso, nimeumbiwa mimi. Nyamaza, sawa?
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani. Mateso nayo pitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisamini.
Hivi Chibu, mbona siku hizi simuoni rafiki yako kufika hapa nyumbani? Na ni marafiki ambao yani kama vifaranga na kuku, mnafuatana kila muda, kila uendapo yupo, alipo na we upo. Vipi siku hizi?
Kaka, nadhani unajua kabisa maisha yake yule. Yaani afadhali yangu mimi ambayo sina mzazi hata mmoja, lakini naishi maisha yenye amani kuliko yeye kaondokewa na mzazi mmoja tu, lakini maisha yake ya mateso sana.
Kuna muda namuoneaga huruma sana rafiki yangu.
Mdogo wangu, kweli inauma sana. Ila nakuomba usiwe unanikumbusha yote ya nyuma. Cha kukuomba saizi nenda ukalale ili kesho ujiandae kwenda shuleni.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Alafu kabla sijasahau, toka juzi mwalimu ameniambia nisiende shule nikiwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba ila nikanyoe, maana tunaona nywele zenyewe zimeshakuwa hizi.
Oh, sawa. Kwa vile saizi ni usiku, wewe nenda ukapumzike. Kesho ukijiandaa kwenda shule nikumbushe nikupe. Na pia jitahidi sana kwenye masomo. Usipende michezo ya kipumbavu mdogo wangu, kwa sababu siku hizi bila elimu hakuna kazi nzuri.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Haya mdogo wangu, nenda ukalale.
Nyuma ya pazia.
Usijali, kula taratibu. Chakula chenyewe ndio kimebaki kwa kidogo, afu uko peke yako.
Sawa sawa.
Kingu rafiki yangu, mbona sasa hivi mahudhurio yako ya shuleni yanasuasua sana hivi, na ingalikuwa nyumbani kwenu mna nafasi kubwa sana kama kipato, tofauti na sisi mazingira yetu kama unavyoyaona.
Chibu rafiki yangu, hebu usipende kukitafsiri kitu kwa nje. Yaani unaweza ukaona ganda zuri linavutia kwa watu, lakini kilichobebwa ndani yaweza kuwa kimeoza, hakina thamani yoyote ile.
Mateso nayo pitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki.
Na pia unaweza ukakiona kitu kibovu na hakina thamani yoyote ile. Mfano tope. Tope ni lichafu, lakini limebeba kitu ambacho kinathaminiwa na kila binadamu hapa duniani. Yaani tope hata likiangukia kwenye nguo huwa ni uchafu, lakini limebeba dhahabu. Yaani ni bora amani kuliko ushindi usiokuwa na amani.
Pole sana rafiki yangu, na naelewa unachokipitia, maana mimi nilishaanza kuhisi labda na wewe ushaanza kujiunga kwenye makundi ya ovyo ovyo, maana makundi yanachangia sana kuharibu vijana.
Siwezi kufanya kitu kama hicho, na pia mi naamini haya yatapita tu.
Sawa rafiki yangu, wewe endelea kula basi.
Yaani kwa mfano mimi ningekuwa naishi maisha haya, maisha ya kujiachia, haki ya Mungu ningenenepa mimi. Yaani sio tu unakuwa unaishi kama mbwa, unafugwa. Ni kweli unapitia maisha mazuri sana.
Mama, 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 uko wapi? Mama, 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 mwana unateseka.
Kilichokuleta nyumbani kwangu ni nini? Na umesahau matakwa ya baba yako. Baba yako amejiwekea kwamba kila mtu awe na maisha yake. Yaani toka ameingia kwenye maisha ya mama yako, hajawahi kabisa kuona kama sisi ni ndugu zake au kujali kama sisi ni ndugu zake. Kinachokuleta nyumbani kwangu ni nini? Yaani tokea dada yake afariki, hajawahi kukanyaga nyumbani. Sasa basi alishaua undugu na mimi pia sio ndugu yako. Liweke akilini hilo.
Lakini dada, hebu hizo lawama mimi sipasi kupewa, kwa sababu mimi sina mamlaka yoyote ile, na unatambua kwamba mimi nipo chini ya baba na mama. Yaani kwa hiyo siwezi tu kujichukulia maamuzi eti nitoke hapa nije kwenu wakati nimezuiwa.
Ah. Leo ndo unaona huna mamlaka ya kutoka nyumbani kwenu, si ndio? Baada ya kuona una shida. Nisikilize nikwambie Kingu. Kuanzia muda huu tunaongea, sitaki nikuone nyumbani kwangu. Endapo nikikuona nyumbani kwangu, nitakuitia mwizi au nitakufukuza kwa aibu. Sasa utachagua wewe uje au uondoke kwa aibu.
Hanifa mke wangu,
Ni dunia imenitenga, au walimwengu bado najiuliza. Naombeni.
ni nini hicho unachokifanya tena? Eh? Mbona nimeshakwambia kila siku usipende kutunza visasi, mke wangu. Au mafunzo unayojifunza huko madrasa hayakuingia akilini? Mtoto mdogo kama huyu unampa maneno mazito ya nini? Basi sawa, basi jali hata afya yako, msikilize daktari alivyokuambia. Wewe una shida.
Ana shida?
Kingu, hayakuhusu. Naomba ufuate kilichokuleta na uzingatie nilichokwambia. Naomba uondoke.
Kingu, nenda tutaongea.
Ni dunia imenitenga, au walimwengu bado najiuliza. Naombeni munipumzishe na mateso.
Mke wangu, mbona nimeshakwambia kabisa usipende kutunza visasi katika moyo wako. Eh? Unaweza ukalinda hata afya yako vizuri kabisa. Alafu kitu kingine, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi, huwa anakuambia kila mara hili swala. Mwenyezi Mungu hapendi kuwa anatunza visasi. Watu wengi sana wanamkosea Mwenyezi Mungu, lakini anawasamehe. Hivi ingelikuwa na hasira, silingetokea gharika watu wote tungekufa. Najua umeumbwa na nyongo, lazima una hasira, lakini jaribu kujizuia.
Mume wangu, kiukweli natia hasira sana. Yaani muheshimu mtu kakusahau miaka yote hiyo, anakuja kukukumbuka siku moja kwa sababu ana shida kweli? Eh?
Mke wangu, hivi ni nani anakuambia mtu atakukumbuka kwenye raha? Anakumbuka akiwa na shida. Kwa hiyo na yeye amekaa akafikiria, nikiwa na shida nikienda kwa fulani atanisaidia, shida yangu itaisha, na ndio maana kaja kwako. Alafu na kitu kingine, mtu anapokuja kukulia shida, labda huo huna uwezo wa kumsaidia, lakini kama ipo ndani ya uwezo wako msaidie, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuumba ili tuweze kutegemeana. Sawa mke wangu, naomba umsamehe na umsamehe kwa moyo mmoja.
Kwa ajili yako.
Sawa, haya twende nyumbani.
Nyuma ya pazia.
Mke wangu, leo tutasoma faida za swala. Sijui umenielewa? Sala ndio nguzo pekee ambayo inakuambatanisha wewe na dini. Pale pia unapoiacha swala ndipo unapokaa mbali na dini. Hayo ni maagizo ya mtume wetu. Kwa hiyo mke wangu, somo kubwa kabisa unaloambiwa, unapokaa mbali na swala, ina maana wewe umesaliti dini yako. Kwa maana swala ndo kapu la kubebea mema yako yote, yani swadaka, dhaka, yani kila kitu ambacho umekifanya duniani na ulichokichuma, ina maana utawekea kwenye kapu lako. Sijui umenielewa mke wangu. Na swala ndo nakuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Ukikaa mbali na swala, ina maana wewe huwezi kukaribiana na Mwenyezi Mungu ili uweze kumshtakia Mwenyezi Mungu mambo yako yote. Inatakiwa uswali. Mke wangu, mke wangu, mbona kama hauko sawa? Yaani upo tofauti na siku nyingine.
Ni kweli kabisa mume wangu. Sema ukweli, swala la mchana linaniumiza akili sana. Mimi nashindwa hata kujua nikae upande gani. Najisikia vibaya, naumia.
Mke wangu, mbona nimeshaongea sana tu kuhusu huyo ndugu yako. Jaribu kusamehe na kusahau mke wangu. Labda nikuulize tu, sasa ndio imetokea Usiku wa leo ndio umefariki, hakuna kinyongo. Lazima Mwenyezi Mungu akakuulize, nilikupa nafasi ya huyu mtu akuombe msamaha lakini ukakataa. Ina maana hadi nimewakuta kule amekufuata yeye, ameshatambua makosa yake. Mke wangu, bwana, hili swala huwa nakuambia kila mara, na ndio nikakwambia tena na tena. Basi sikiliza hata ushauri wa dokta, amekuambia usiwe na mawazo. Mke wangu, kila siku nakufundisha misingi ya dini inaendaje, lakini bado bado. Kwa nini?
Basi sawa, mimi naomba nikuahidi tu kwamba nitajaribu kusahau na kusamehe.
Yaani usiseme nitajitahidi, unatakiwa ufanye maamuzi na ufanye kweli kweli. Hauwezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu afu Mwenyezi Mungu mwenyewe humuoni, alafu unamwekea kinyongo mtu ambaye unamuona. Mke wangu, jifunze kusamehe, jifunze kusahau, maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70. Ina maana kubwa sana kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na watu wanaosamehe, wanaosahau vitu mapema ambavyo vinawaumiza ndani ya mioyo yao. Samehe mke wangu.
Sawa.
Mke wangu, nimekubali kubeba mauchafu yako yote, lakini nimeamua kuchukua yakawa mema. Sio kwamba unikoseaje, unanikosea, lakini naamua kusamehe. Kwa hiyo naomba usiwe unajitwika mzigo wa mawazo usiokuwa na maana kwako wewe, maana kila binadamu anakosea. Sawa mke wangu? Basi kaa tuendelee kusoma. Uko sawa mke wangu?
Rebeka mume wangu.
Lakini ningeshauri tu ungeenda kuswali rakaa 2 kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, afu tuje tuendelee.
Sawa habibi wangu, Lazizi wangu, mwanaume wa maisha yangu.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona? Nyuma ya pazia ni nani ataniseme? Nyuma ya pazia
Sasa rafiki yangu, mimi naona bora niishie hapa, nisifike huko kwenu. Maana najua nikifika tu huko kwenu, mamako akiniona atajua umetoka kwetu. Na nikiondoka najua nitaacha ugomvi huko. Kwa hiyo sitaki uanze kuadhibiwa eti kisa iwe mimi.
Ah, sawa rafiki yangu. Ngoja tu mimi niingie jela. Nitafanya nini sasa?
Jela? Kwa nini tena jela?
Chibu, nadhani unajua kabisa mimi nikienda nyumbani, yani nikipigwa mwanzo mwisho, sipewi hata muda wa kupumzika. Maana hata jela, yani unaadhibiwa mwanzo mwisho mpaka hadi unyooke. Yani acha tu mimi niende zangu nikanyooshwe.
Sawa rafiki yangu, ila pole sana.
Ila haya yataisha tu. Hebu ngoja mimi niende zangu.
Ni dunia imenitenga, walimwengu bado najiuliza.
Pole sana rafiki yangu.
Munipumzishe na mateso haya.
Ni bora kande lenye amani kuliko wali nyama vitani.
Nyuma ya pazia ni